Welcome. Welcome to the KenyaBriefNews, bringing you stories from across the country. If you are new here, consider subscribing, like the video, share, and leave your comment in the comment section. This is the story for today. Enjoy every moment of watching.
Tumeona aliyekuwa rais wa Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta. Yeye amekataa kuretire, anajaribu kutoa makucha, lakini tunamwambia yeye Simba amekuwa mzee, makucha iliisha kitambo. Na mimi nataka niulize, nimeona wakili huyu mbunge kutoka Marakwet West, Section 4 of Presidential Retirement Act of 2012 inasema rais akiretire na akose kuacha siasa, serikali kupitia National Assembly iko na uwezo ya kutoa ile retirement benefits ya rais. Rais Uhuru Kenyatta sijui mbona anamchukia Rais William Ruto. Tunamwambia Uhuru Kenyatta ukamulima na ulileta na ile wachawi ya Nigeria. Hii project unaleta naye 2027 tutamulima asubuhi na mapema. 2032 Kindiki atamalizia. Mimi nataka niulize kwa sababu wananchi mko hapa. Huyu Uhuru Kenyatta tunamlipa 800,000 ya entertainment allowance ya chai na mandazi. Tunamlipa 80% ya presidential salary. Tunampea magari mbili, tunampea askari, tunampea ofisi, lakini anatusi serikali ya William Ruto. Mimi nataka niseme kama bunge, kuanzia next week tunatoa hiyo retirement benefits yake, akwende nyumbani Uchaweri, awachane na sisi mara moja. Ama tunasema namna gani? Keimech arap Seurei nekiech anan maunon. Lazima kenam tena abate keyana jamaa mwoe anolene biikab gaa. Ya mwisho, Waziri Ruku, tumemwona huyu wa Munyoro, tulimfukuza kama baiskeli ya kuibiwa. Ati kesho anataka kufunza Rais William Ruto siasa. Yeye anafunza siasa nani? Huyu alikuwa mbunge one term, akakuwa deputy president quarter term, tukamfukuza kwa maneno ya corruption. Sasa mwanaume gani hata anashinda kumaliza round one? Anaweza funza nini sisi? Mumeona mwanafunzi mwanaume anayeshindwa kumaliza round one ataongoza nani? Huyo wa Munyoro, siasa yako ya chuki ya ukabila tuta 2027 uende one way. Na mimi nataka niseme kama wakili, wewe ulikuwa impeach ukafukuzwa. Sheria inasema ukishakuwa impeach, Angi aliua watoto wetu hapa River Yala, aliangamiza vijana. Mimi nataka niambie wazee wa jamii wa Kisii waite huyo Matiang'i wa Mutis kwanza ajipange huko mbele safari moja. Ule nikimalizia ule Kalonzo hatujui kama anaenda mbele ama anarudi nyuma. So Rais William Ruto atashinda mpinzani wake in 2027 by a difference of 2 to 3 million akikula two term yake, kwa sababu sheria inasema Mzee Kenyatta alienda 15 years, Moi akaenda 24, Kibaki akaenda 10, Uhuru ameenda 10. Hakuna rais ataenda 5. William Ruto lazima aende 10, amaliza yake 10 years. Mungu akipenda, Mungu akipenda ango tango isinengo mabangan ke awe kunikinyu 14 konyi 24 ing yobo tai anan ole ne biikab gaa.